Hawa wamekomaa, hawa tutawaita wacheshi. Leo tutawajadili Adam Haji.
Adam Haji anasema kwamba yeye ni Msomali
Katika law firm fulani. Lakini wakati mimi nilikuwa ninaanza kazi, baba akaandika ujumbe akasema, Adam Hajj, ni vizuri wewe ukuje utumike katika nchi yako. Kwa hivyo mimi nikaamua kwenda Somalia, kwenda kutumika katika ile nchi. Mimi nilikuwa karibu graduation Beirut katika University, Islamic University. Nilikuwa nasoma sheria, nilipanga kufanya kazi katika ule mji.
aliyezaliwa Kismayo, akalelewa Kismayo, akasomea University ya Beirut 1996, na anasema pia alijenga msikiti na madarasa Mombasa.
Naam. Naam. Naam.
Msikiti unaitwa Masjid Taqwa Islamia,
Baba yangu akatuma mimi katika mji wa Mombasa, akanipea pesa na nikajenga masjid na madrasa. Madrasa ni shule, it is an institution. Madrasa Taqwa Islamia ambayo ilikuwa institution ya kutrain watu katika njia ya Allah. Na pia nilikuwa na masjid kubwa kama hii personal ambayo ilikuwa inaitwa Masjid Taqwa Islamia. Nikaanza kufanya kazi katika ule mji nikifikiria kwetu kukuwe na amani, au za refugee kwetu kuwe na amani, nianze kufanya.
na amezungumza mengi.
Naam.
Na baada ya sisi kufuatilia na kujua mengi, tulikuja kujua historia yake. Kwanza hebu niambie Ustadh Yahya, huyu jamaa kwanza, huyu Adam Haji, je, kweli ni Msomali?
Naam. Naam.
Maana unajua wewe Msomali pia amezaliwa Kismayo.
Sio Msomali. Naam, sio Msomali. Adam Haji anatokea maeneo ya Moyale.
Naam.
Ni Mborana piwa kabisa.
Naam.
Kwa hata mtu ambaye kwamba anajua kuangalia atamuona tu. Ni mtu ambaye kwamba tumejaribu kumwomba debate mara nyingi, ni muoga, ni muoga mijadala, ni muoga sana.
Naam.
Huyu asili yake ni Mborana kutoka katika maeneo ya Moyale, na nipata ile kuweka Kisimayo na nini, kujaribu kujenga ile ushuhuda, kuitengeneza ushuhuda ili watu wafurahi na wapande mbegu. Lakini jamaa asili yake ni Mborana, na nipata kutoka maeneo ya Moyale, na anasema amejenga msikiti,
Naam. Na amejenga msikiti Mombasa.
lakini ili kuficha watu wasifuatilie na kuona, ndio unajua maneno ya uongo pia lazima yapangiliwe. Akasema nimejenga msikiti unaitwa Taqwa huko Mombasa.
Tuma mimi katika mji wa Mombasa, akanipea pesa na nikajenga masjid na madrasa. Madrasa ni shule, it is an institution. Madrasa Taqwa Islamia ambayo ilikuwa institution ya kutrain watu katika njia ya Allah. Na pia nilikuwa na masjid kubwa kama hii personal ambayo ilikuwa inaitwa Masjid Taqwa Islamia. Nikaanza kufanya kazi katika ule mji nikifikiria kwetu,
Naam.
Mkoa gani?
Tena uko wapi?
Kitongoji gani? Uko maeneo gani? Anipata ni maneno ya uongo ambayo kwamba amejaribu kucreate, lakini ni miongoni mwa ushuhuda wake. Msikizeni.
akanipea pesa na nikajenga masjid na madrasa. Madrasa ni shule, it is an institution. Madrasa Taqwa Islamia ambayo ilikuwa institution ya kutrain watu katika njia ya Allah. Na pia nilikuwa na masjid kubwa kama hii personal ambayo ilikuwa inaitwa Masjid Taqwa Islamia. Nikaanza kufanya kazi katika ule mji nikifikiria kwetu kukuwe na amani, au za refugee kwetu kuwe na amani, nianze kufanya kazi katika mji wetu.
Sasa wakati alipojenga huo msikiti alipokuwa Mombasa, anasema siku moja akitoka alikutana na mtoto.
Naam.
Yule mtoto mdogo akamshika mkono, akamwambia Adam Haji, Yesu anakupenda.
Hali ndio nimekutana na mtoto mdogo ambaye alinipea habari za Yesu Kristo. Siku moja kama mimi na drive gari kwa ofisi, akanisimamisha pale nje ya ofisi, akasema, Ustadh, Yesu Kristo anapenda wewe. Na mimi nikasema, we mtoto wa siku hizi hakuna tabia mzuri. Kabla hujaambia mtu maneno, salimia mtu. Na yule mtoto akanisalimia, nikavuruta mkono wake, nikavunja mkono yake. Akaenda. Kesho yake akarudi.
Akaniambia, ustadh, amekuwa na plasta ile. Ustadh, bado nimekuwa na ujumbe moja, Yesu Kristo anakupenda. Na mimi nikamshika ile mkono ya pili maksudi, nikaweka kwa mlango, nikabang. Nikaambia yeye, kwenda ita wazazi wako, nitawachuna kama mbuzi. Na yule mtoto akaenda, hakurudi. Lakini lile neno kila wakati mimi kama nakula miraa, kama nafanya mambo yangu yote, ile neno ya kwamba Yesu Kristo anapenda wewe ikaanza kunifuata. Na wacha nikuambie mpendwa, nimegundua Yesu hawezi kuchoka na mtu.
Adam Haji akamfinya yule mtoto mkono. Unaona?
Akavuta akamvunja.
Akavunja mkono wa yule mtoto kwa sababu ya kuambiwa Yesu anakupenda.
Anakupenda.
Alafu alipotoka hapo, alipokwenda nyumbani, wakati anakula miraa,
Anamuona
anapata ile kumbukumbu ya yule mtoto akimwambia Yesu anakupenda. Hali ya kuwa Adam Haji anasema yeye alikuwa ni sheikh, imam, amejenga msikiti. Kwanza Muislamu anafaliwa kufuata mwenendo wa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kuwa mpole, tena Uislamu ni amani.
Kabla ya hiyo Sheikh Yusuf,
Naam.
mimi uniambie labda wewe Yahya, Yesu anakupenda, nafaa kujibu nini? Nafaa kujifakhirisha kwa sababu duniani hakuna mtu anampenda Yesu zaidi yetu sisi.
Kabisa. Uislamu unakubali Yesu.
Hakuna mtu anamkubali Yesu zaidi yetu.
Kabisa.
Hakuna mtu anamwamini na kumjua Nabii Isa kindani zaidi yetu. Katika hii Qur'ani ya Mwenyezi Mungu kuna Suratul Maryam.
Naam. Naam.
Nanipata? Kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 32 Suratul Maryam yote 16 mpaka 32 Mungu anaanza wadhkur fil kitabi Maryam, tunaelezwa habari za nani?
Ni habari za Yesu. Za Maryam.
Maryam, tunakuja kwa Yesu. Kwa hiyo alipoambiwa Yesu anakupenda, kwanza huyu ina maana alikuwa sio Muislamu wala alikuwa hajui Uislamu.
Angejua, angekuwa msomi, angekubaliana na mapenzi ya Yesu. Kwa sababu Yesu ni Muislamu wenzetu.
Naam.
Alafu tena alikuwa akikumbuka hayo maneno akila miraa. Shehe mkubwa na miraa vipi?
Alikuwa anakula marungi. Ina maana hawa ni wale wa kububuja bubuja, hawa wa makona kona hawa.
Naam.
Alikuwa ni shehena. Huyu alikuwa ni shehena huyu.
Ndio.
Kwa sababu kwanza akafanya kitu kibaya sana. Alikuwa ni jambazi.
Ndio.
Akamvunja mtu mkono. Katika Uislamu jamani, hakuna watu wana huruma, hakuna watu wana huruma.
Tena mtoto.
Hata walokole wenyewe wanajua hakuna watu wana huruma kama Waislamu. Shekhe wa msikitini unavunja mkono, nenda akasema ni siku ya pili akakuja akaniambia Yesu anakupenda, nikamvunja hiyo nyingine.
Alafu hiyo siku ya pili anamwambia nenda ulete uite mama yako na baba yako, nitawachuna chuna ngozi kama mbuzi.
Naam.
Huo ni Uislamu?
Hakuna Uislamu kama huyo. Hakuna Uislamu. Lakini kwa ushuhuda wa kanisani huenda ikawa kwa ajili ya maslahi, mbegu zipandwe kwa wingi.
Naam.
Unanipata? Lakini tunapokuja reality, Wakristo mnaishi na sisi. Kwanza shekhe yote anaishi katika ploti ya Mkristo. Wengi Wakristo lazima wanampenda.
Kabisa.
Wanampenda. Tena wanamuita yule mtu anatoa mshanga asubuhi. Ni mtu wa huruma. Kwa hiyo huyu alikuwa ni shehena katika Uislamu. Mlamira ya pili alikuwa ni jambazi wa kuvunja vunja watoto mikono.
Angalia tena, anasema ndio jua alikuwa na chuki na anataka kudhihirisha chuki, kusambaza chuki na kuwafanya Waislamu kuwa ni watu wa chuki.
Naam.
Siku moja aliingia katika nyumba yake akaona msalaba. Anasimulia mwenyewe. Alipoona msalaba alishikwa ni hasira, akasikia kama atatoka nje auwe Wakristo wote.
Asubuhi naamka, nakutana na msalaba ndani ya nyumba. Nimeswali salatu subuhi siku hiyo kwa nyumba, kutoka nataka kutoka, nimekutana na msalaba. Sijajua nani ameweka hii msalaba ndani ya nyumba yangu. Na nikakasirika sana. Nikasikia kama ninaweza uwa Wakristo kwa sababu labda waliingiza na pahali. Nikajisikia tu kama hata mimi pia naweza kujifunga tu bomu nikufe na wengine kwa sababu haya mambo yananiletea. Lakini kwa sababu ni nyumba mzee amenunua, nikatoka nikaita wafanyikazi, nikaambia waoshe nyumba, watoe hiyo msalaba na wasome dua pale.
Subhanallah.
Huo ni Uislamu.
Hakuna Uislamu wa namna hiyo.
Hali ya kuwa Qur'ani 5:33 Allah anasema atakaye
Naam.
Huwa mtu mmoja ni sawa ameua na dunia, fakaannama qatala an-nasa jamia waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia, atakayeuisha mtu mmoja ni sawa na ameuisha dunia nzima.
Ni kama ameua na hata na saa hii kule Ulaya, saa hii kule Ulaya katika bus stop zote wameweka hiyo aya kuhusiana na hii mambo ya corona.
Naam. Naam. Alafu nauliza Ustadhi Yusuf, hebu wewe umemvunja mtoto mikono miwili huko Mombasa,
Na kwani hakuna serikali?
kuanzia chifu, OCS, OSPD, unanipata? Uende katika hiyo ngazi yote, wanafanya kazi gani?
Itakuwa huna kazi.
Alafu hawajafuatilia, hawajakushtaki, ukachukua tena mkono wa pili ukathreat.
Ukavuja.
Kwani gari ulikuwa umeweka mwituni, watu hawako pale?
Maneno ya uongo jamani. Wakristo jamani, sometimes mnaambiwa tu alafu mnapiga makofi, haleluya, Bwana asifiwe.
Kwanza ni walilofurahia zaidi ni hapa aliposema mambo ya kuoa. Anasema alipotoka Lebanon katika masomo yake alikuwa ametafutiwa mke, alikuwa oe wake watatu, na alikuwa ashakubali kwa sababu dini yake imekubali.
Mimi namaliza salatul isha, hakuna bibi. Baba anajenga nyumba tatu, bado maliza, anataka kuoza mimi mabibi watatu, kwa sababu kwetu unaruhusiwa kuoa mpaka mabibi 4. Mimi nilikuwa na yangu, nimetoka naye Lebanon, girlfriend. Mama alikuwa na yake, kwa sababu anasema wewe utaoa kutoka kwa hii family. Baba alikuwa na business partners, anataka nioe family ya business partner yake kusudi business grow. Sasa walikuwa yote tatu, na mimi nikasema no problem, tutajumulisha. Hakuna siku 3 inakuaga 1, ni 1 inakuwa 1 tu. Bwana asifiwe. Sasa kama mimi nakaa kwa nyumba yangu, naanza kufikiria tu vile ambavyo mimi nitaoa. Nikaanza kufikiria kama vile mimi nitaanza kupendelea ile mimi nimetoka naye Lebanon. Nikasema yeye ndio itakuwa bibi kubwa, atakaa kwa nyumba kubwa, hii ingine itakaa huku. Na nikaanza kupanga program, Thursday nitaenda kwa huyu, Saturday nitaenda kwa huyu. Katika ile hali ya mawazo yangu, ukuta ikafunguka. Ba!
Alikuwa ametafutiwa mke mmoja ambaye anatokana na familia ya wale wanafanya biashara na baba yake. Ina maana baba yake yuko Kisbayo, lakini alikuwa anafanya biashara na watu wengi sana.
Naam.
Alafu pia mama yake alikuwa amemtafutia bibi.
Ni wawili.
Alafu yeye mwenyewe alikuwa amekuja na girlfriend wake kutoka Lebanon. Hivi Uislamu unakubali girlfriend?
Hakuna Uislamu wa namna hiyo. Alafu baba, ina maana babako na mamako walikuwa hata hawana maelewano. Ina maana mama alileta na baba akaleta. Alafu akasema ilikuwa nichukue mzigo ngapi?
Naam. Tatu.
Kwa mpigo.
Naam. Na moja alikuwa ni girlfriend yake.
Girlfriend kwanza alikuwa ni mzinifu huyu.
Sasa girlfriend katika Uislamu vipi?
Hakuna. Hakuna. Kama kuna dini kwa against girlfriend kabisa ni Uislamu. Na hata katika Uislamu hata wenyewe wanajua, walokole wanajua, Wakristo wanajua Uislamu bwana, binti wa Kiislamu hawezi kuwa na rafiki mpaka aolewe. Unanipata? Isipokuwa wachache, lakini wengi katika Uislamu, na Uislamu ndio unafunza. Huyu amefikia sasa ni shekhe wa msikitini kutoka Beirut, amesoma elimu, anakuwa na girlfriend.
Mpaka Lebanon.
Alafu hiyo ushuhuda pia aliposema, alipokuwa kwenye mabanda anakula marungi, anaona ule mtoto na
Anaona ile picha. Hii ni marogi ilikuwa inamsumbua, sio wahi, sio ilhamu. Marogi ndio ilikuwa inamsumbua. Amekula hada zimeshika, inaanza kumrudia rudia. Hizi zilikuwa ni hada za Adam Haji. Maana mwenyewe akasema alikuwa kila marogi ni hada zilikuwa inamsumbua.
kabisa. Naam.
Tena angalia vile hada zilimsumbua zaidi.
Naam.
Akiwa kwa nyumba yake siku moja ukuta ulifunguka.
Naam. Naam. Naam.
Ule ukuta ulipofunguka akamwona mtu amekalia kiti.
Hapo juu nikaona mtu amekaa juu ya kiti, hawezi kuonekana, weupe imejaa juu yake. Na mimi nikaangalia, yule mtu akaniangalia, na mimi nikaangalia. Ile mwangaza inatoka pale, ile utukufu inatoka pale. Kasema, Adam Hajj, innani uhibbuk, mimi nakupenda. Ameambia mimi kwa Kiarabu, innani uhibbuk. Na nikahisi kwa macho yake anasema kama machozi inatoka, ya kwamba yeye ananipenda lakini mimi ninampinga. Na mimi nikauliza, man anta? Akasema, innani rabbuk, mimi ni Mungu wako ambaye unanipinga. Isa ibn Maryam, Yesu mwana wa Mariamu. Mimi napanga vitu yangu yote kwa nyumba.
Huyu alichanganya, hata sio Anas peke yake. Huyu alikuwa ni mlaji wa migoka na nini na mabangi, kwa sababu mpaka ukuta mpaka Sheikh Yusuf ndiye mchezo bana.
Alafu huu ukuta ulipofunguka alisikia sauti inamwambia sijui inani yuhibuka.
Innani rabbuk. Innani yuhibbuk. Uhibbuk.
Inani rabukum.
Uhibbuk.
Akasema akamuuliza yani alimwambia inani yuhibuk, akamuuliza man anta, yani mimi nakupenda. Akaulizwa nani wewe? Akasema inani rabukum, mimi ni Mola wako. Alafu akasema mimi ni Mungu wako Yesu mwana wa Mariam. Angalia hadas.
Msikizeni.
Hapo juu nikaona mtu amekaa juu ya kiti, hawezi kuonekana, weupe imejaa juu yake. Na mimi nikaangalia, yule mtu akaniangalia, na mimi nikaangalia. Ile mwangaza inatoka pale, ile utukufu inatoka pale. Kasema, Adam Hajj, innani uhibbuk, mimi nakupenda. Ameambia mimi kwa Kiarabu, innani uhibbuk. Na nikahisi kwa macho yake anasema kama machozi inatoka, ya kwamba yeye ananipenda lakini mimi ninampinga. Na mimi nikauliza, man anta? Akasema, innani rabbuk, mimi ni Mungu wako ambaye unanipinga. Isa ibn Maryam, Yesu mwana wa Maryam.
Sema
Mimi napanga vitu yangu yote kwa nyumba,
innani uhibbuk. Kwanza hata ukuja katika walimu wa Kiarabu hapo hiyo sentensi hawaisahihishi.
Ndio.
Unanipata? Kwanza anaonyesha ni mchache wa lugha kidogo.
Na.
Alafu mana anta. Kwanza huyu at least kidogo kajificha ficha, sio kama yule Dr. Hussein kajiweka wazi. Huyu ni mjanja, kaandika pointi ngapi?
Tatu.
Ili pia asije kadhihirika. Unanipata? Kwa hiyo ndio akajibiwa akamwambia nini? Innani, tena akarudia innani rabbukum.
Inani labuku.
Mimi ni Mola wenu.
Akasema mimi ni Mungu wako Yesu mwana wa Mariam. Sasa kama sio hadas, Mungu atakuwa mwana wa Mariam?
Hakuna.
Ili jamba la tunasema vijana punguzeni kitu. Huyu jamaa amekula jamba ati Mungu ni mwana wa Mariam.
Mimi ni Mungu. Tena pale kanisani live. Mimi ni Mungu wako mwana, bimaana kwanza, lakini yote labda ile madkhani na nini jamtoka.
Wa Mariam. Ni hadas.
Na ndio tunasema vijana, jamani, vijana acheni mihadarati. Hakuna.
Ili jamba la tunasema vijana punguzeni kitu. Huyu jamaa amekula jamba.
Tunasema vijana, jamani, vijana acheni mihadarati, itawafikisha mpaka mnatoa ushuhuda. Sasa hii ni ushuhuda ama ni upuzi?
Hii ni jaba bwana. Hizi ni stories za jaba anapeleka kanisani.
Naam.
Hii tunasema kwamba hadas, vile na vijana wakisema wengi, ndio ilikuwa imemharibikia.
Naam. Naam.
Maana alimuona mtu amekalia kiti, ndiye alikuwa akimwambia hii kitu. Na usahau, kila akitokewa na haya mambo alikuwa anaenda anamuuliza mama yake.
Sawa. Sawa. Naam.
You know the biggest problem I had, kila kitu ikitokea, mimi nilikuwa mtoto wa mama, naambia mama. Mama akasema sasa vile tutafanya, tutaita maimamu wote waje waombe dua.
Sasa msomi, mwanazuoni mzima, amesomea Lebanon, amekwenda mpaka hija, akipatwa na msukosuko kidogo wa kidini anaenda kuuliza mama.
Ina hapa kwa ufupi anamaanisha hivi, mimi nilikuwa sina maarifa wala elimu yoyote.
Tutamwelewa vipi?
Unanipata?
Mama ndiye alikuwa anamuelekeza.
Ina maana huyu ni kiongozi anakwenda kwa mama, ametumia pesa zote, ameuza miraa, amefanya nini, uende ukasome huko ni Beirut. Wewe umerudi ukishikwa na majanga unakwenda kuuliza mama yako.
Na Lebanon.
Ina maana
Beirut na Lebanon.
Beirut na Lebanon.
Ameenda huko kote kuwili.
Amesoma Beirut na akasoma Lebanon. Na Kiarabu ndio hiyo, inani uhibuka mananta.
Na
Jamani tuache masiara, jamani tuacheni masiara. Hii masiara imefikia pabaya. Na walokole amkeni. Basi ushuhuda wote unakuja kanisani mnakubali. Na angalia ushuhuda wote, Sheikh Yusuf utaendelea, lakini ushuhuda wote lazima uwe na jini. Ushuhuda wote lazima
Ndio hapa kwanza anasema Alikuwa yeye wakati yeye ni Muislamu, alikuwa anauza majini na kuvunja ndoa za watu.
Nimefanya dhambi mingi, ile majini nimeuza, ile mambo, ile ndoa za watu nimevunja, hiyo yote nimefanya. Nikakubaliana na yeye kabisa, ni ukweli, dhambi yangu ni mingi, inahitaji nikuje hapa, hata in fact nihamie ba, nikuwe huko cleaner, nikae huko mpaka Mungu anisamehe.
Alikuwa anauza majini.
Ndio huyo anasema alikuwa anafanya biashara ya kuuza majini na kuharibu ndoa za watu. Msikilize.
Nimefanya dhambi mingi, ile majini nimeuza, ile mambo, ile ndoa za watu nimevunja, hiyo yote nimefanya. Nikakubaliana na yeye kabisa, ni ukweli, dhambi yangu ni mingi.
Anipata? Kwa hiyo anakubali kabisa kwanza, kabla akiwa katika Uislamu alikuwa ni wanga, sio shehe.
Na sio shekhe.
Alikuwa ni wanga kivyake, alikuwa ni mfuga majini na
Na sijui ya majini yanauzwa wapi, angetueleza vizuri.
mbona si hatuoni?
Sisi hatuyaoni katika Uislamu.
Mimi nimezaliwa katika Uislamu, mbona haya majini hatuoni jamani?
Halafu wamezoea wote. Akija kwa Jima anasema Uislamu na majini.
Majini.
Aje Adam Haji, Uislamu na majini. Kuna mwingine anaitwa Dr. Hussein, Uislamu na majini. Sheikh Jamal, Pastor Jamal, majini. Yeye alikuwa akienda katika mji mmoja unaitwa Sadiki. Kwa jini mmoja mkubwa alikuwa anaitwa Sadiki.
Kapewa zawadi, nikaambiwa katika yale uliyoyasoma katika miji yangu, kuanzia katika mji wa Sadiki mpaka hapa ulipofikia, nitakuzawadia vitu vinne tu, kwa sababu hakuna mtu anayeingia katika mji wangu akatoka kama alivyo. Na wewe nimekuweka kuwa zaidi ya askari wangu. Ndio
Kwa jini mmoja mkubwa alikuwa anaitwa Sadiki. Wewe ushasikia jini anaitwa Sadiki. Na mji wa Sadiki huyu Jamal na yeye anasema uko kati ya mbingu na ardhi. Alafu wakati anaenda katika huo mji wa Sadiki, yeye alishikwa na ndege, na mdomo wa ndege.
Hebu msikizeni.
Akashikwa.
wa mwisho. Na nilipoingia tu mimi, basi lile kitu lilifunga mdomo na tukajikuta tupo katika nchi nyingine ambayo inaitwa Kadharamaut. Yaani ukiwa kule ni kama duniani umekufa. Tulipofika kule kulikuwa na hali ya weupe wa kawaida.
Sasa alipofika kule alikwenda ndege.
Amebebwa na ndege. Ndege kunguru alikuwa wa namna gani?
Unachukua kukuru mkubwa amemshika na mdomo yake hivi.
Sawa.
Alafu shekhe naye, shekhe ambaye anampeleka mji wa Sadiki.
Sawa.
Sadiki huo mji wa majini.
Mji wa Sadiki kwa uko mbinguni.
Eh? Uko katikati ya mbingu na ardhi.
Wallahi hakuna watu.
Sheikh naye ameshikilia mguu wa kukuru. Wallahi ilikuwa haya. Mpaka babu bana.
Sina babu.
Ilikuwa
Sina babu jamani.
Murtadina wana vituko sana hapo Murtadina, wana sarakasi.
Alipofika mji wa Sadiki.
Ustaz Said, usikize huyo jamaa.
Anawazini. Niliona mpaka ako na video ameweka mzee akipanda,
Akitembea na mkwaju anaweka movie ya Nigeria.
Ukate kidogo.
alafu ameweka.
Spidi kali. Nilikuwa napenda kutumia usafiri wa kutumia bakora. Lakini nakumbuka safari hii ya kwenda Kampala kwa ajili ya kwenda kumzuru huyu askofu, tulitumia kijiko. Kijiko hiki mtu anaweza akasafiri kama utakavyoweza kuona hapo. Basi kuna njia nyingine ya kusafiri ambayo unaweza ukatumia mfagio, mifagio mikubwa hii. Mifagio hiyo unaweza ukasafiri nayo kwa hivi, nayo ni safari ya kasi sana kama unavyoweza ukaona hapa. Lakini kuna usafiri ambao unatumika na wachawi wengi ambao unaweza kusema wa madaraja ya chini kabisa, ni usafiri wa ungo kama unavyoweza kuona hapo.
Baada
Ameedit, ameweka movie ya Nigeria, anasema yeye ndio huyo mzee anapandishwa wapi kwenda katika huo mji.
Kidogo. Nikwambie shehe, kuna huyu jini pia wa huyo wa Osama.
Al-Safari.
Huyo Al-Safari, huyu wa Dr. Hussein pia anaitwa Al-Safari.
Ndio.
Anaweza kwenda kwa
Yaani wallahi hii kwanza haihuzunishi, yachekesha, ni comedy shekhe.
Alafu kuna huyu Adan Haji anaendelea sema, walipokuja ule mtu nikamwambia nini? Kuna mtu sasa huko Somalia alikuja akamweleza maneno.
Naam.
Akamwambia bana nini sijui Yesu. Akamwambia bana wewe unanitafuta? Eh? Akamwambia wewe unajua mimi ndio mwenye majini. Sijui nitakucharaza ama nitakunyonga. Akamtishia maana yeye ni bingwa wa majini, aweza kuachilia wale majini wake wafanye nini?
Naam.
Kwa hiyo nafikiria hizi fikra zimejengwa kwa Afrika.
Naam.
Unajua ukienda maeneo ya Ulaya kuna fikra imejengwa dhidi ya Uislamu.
Naam.
Hawaamini majini, unajua wazungu.
Naam.
Mzungu kuja kutoa ushuhuda kanisani kwa kuhusiana na majini hawatakuamini.
Kabisa.
Labda uzungumzie terrorism.
Naam.
Ndio unaona Bush wa kwanza, Bush wa pili walishikilia pale. Wazungu kiwaambia Waislamu wanaua Waislamu ni wanaamini.
Wataamini.
Lakini Waafrika jini.
Hapo jini.
Kwa hiyo kitu walijaribu kucreate kila sehemu na naam.
Hata hawa Wasabato hawa wanafanya mikutano, na napenda sana kumtaja Dasha, maana ndiye Abu Jahali wetu wa zama hizi hapa Kenya. Kila wakienda, kitu ambacho wanapenda kusisitiza sana kwa mihadhara yao ni kwamba majini ni ndugu za Waislamu, na ukifuata Uislamu umefuata dini ya majini.
Ni majini.
Hiyo ndio wanapenda.
Na unajua kwa nini?
Naam. Na wanamnasibisha kila jini na shetani.
Hakuna Muislamu, hakuna Mkristo hata mmoja anajua jini, anaweza kutofautia kati ya jini na shetani.
Naam. Naam.
Hakuna, hajapatikana.
Hata huyu bwana nabii wa uongo huyu Taila mwenyewe ameshindwa kutofautisha jini na shetani. Wakati anasimulia kwamba pepo iko kule nini, iko kule Dar es Salaam kule kwao, kule Tanzania, huyu jamaa anasema kwamba shetani ndio jini.
Morogoro.
Hajui tofauti kabisa ya shetani na jini.
Na ndio kitu inawasumbua.
Tena anatoa tafsiri mbaya, anasema kwamba Ibilisi ndio shetani na ndio sifa, yani ile ndio jina Ibilisi, maana yake ni aliyelaaniwa. Na Ibilisi sio ile ndio jina hasa la yule kiumbe, lakini shetani alipata ikiwa kama sifa. Shetani ni sifa.
Sifa.
Bwana nani? Kwani huyu anasoma Qurani gani huyu? Huyu Nabii Elias.
Hata katika wanadamu pia kuna mashaitani.
Kuna mashetani katika watu. Sio shetani ni sifa, inaweza kuwa katika binadamu ama katika jini. Sio kila jini shetani. Usinasibishe majini na shetani. Kuna majini wazuri ambao hawaudhi. Majini mashetani ndio hao mko nao huko kanisani, ambao mnawatoa kila wakati, pepo toka, la kuamuru ta.
Alafu unajua waliuza hiyo sera ya kuchafua Uislamu kuhusu majini, alafu wakaingisha na biashara.
Naam. Naam.
Mwangalieni huyo mchungaji huyo, tunawapa mchungaji mmoja tu kwa leo.
Ɛhyɛ wie no mu, Jesus tumi no ɛboro yareɛ no so. Eti yarefoɔ na ɛwɔ wo no ɛpia kɔ. Yɛyi wɔ awodeɛ ba. Wobɛnyinsɛn awo wate. Jesus. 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 Jesus.
Mnamuona ametoa kiatu. Hiyo kiatu kuna kijidude huwa anatoa maeneo ya Nigeria, Lagos.
Naam. Naam.
Wanaweka ndani ya kiatu. Wengine wanatumia kitambaa.
Naam.
Receive in the name of Jesus.
Aha.
Sasa huyu system yake imekuja ni mpya.
Aha.
Ameweka ndani ya nini? Katikati ya subhanallah, sehemu ya siri. Huyo mwanamke imebidi aruke.
Kama iwapigwa
Kwa hiyo wamependa sana hiyo biashara kwa sababu biashara imenoga kanisani. Kwanza ni kuchafua Uislamu kuwa ni watu wa majini, alafu kuuza sasa biashara kuwa hawa wamewashawatia majini, sasa tunawakemea.
Tunatoa.
Unanipata? Na kila siku katika manyumba za ibada huwezi pata msikitini shekhe kila saa kuteko hapa tunatoa majini, hamna. Na sisi kweli alhamdulillah Qur'ani yani mtu yoyote akona jini akisomewa maneno ya Qur'ani
Itatoka.
itamchoma imwadhibu na baadaye anatoka. Lakini upande wa pili ni sarakasi, ni hizo vitu wananunua. Unapata mtu ana
Si ndio kama yale mafuta ambayo jamaa kule Tanzania alimwaga ikaua watu wangapi?
juzi aliua watu wengi sana, lakini nasikia Magufuli alimchukulia hatua, unanipata?
Naam.
Kwa hiyo vitu kama hivi. Kwa hiyo hizi ni dhana na ushuhuda. Nafikiria hii ni comedy tu, mtasikiza ushuhuda zao. Hebu malizia mji wa Sadiki.
Huu mji wa Sadiki ndio sehemu ambayo tutaweza kuendeleza, kwa sababu alipofika katika ule mji wa Sadiki akiwa na yule shehe, kwanza huu mji sijawahi sikia milele.
Nauliza hivi, wanasayansi wanakwenda wakirudi
Sijui kama wameona huo mji uko katikati ya dunia na mbingu, maana huko ndiko kunatoka wale majini wenye nguvu.
hawa
Wale majini wenye nguvu ni wale wanakaa angani, wanaruka angani, na ndio hao kiongozi wao mkubwa anaitwa Sadiki.
Na anaishi katika mji wa Sidiki,
Kiongozi wa majini wakubwa
na ule mwingine anaitwa wa Dr. Hussein
wa Dr. Hussein ni yule wa
Halafu nakuwa nimetengeneza jini mmoja anaitwa Asafar.
Hanyuma nkakora ijini ryitwa Asafari.
Kwa hiyo nikisha kwenda pale nyuma ninaita mizimu ya ukoo wetu.
usafiri, yule aliyemfundisha Saddam,
Safar Osama
Osama bin Laden kusafiri. Osama bin Laden alikuwa akisafiri kutoka Saudia mpaka Tanzania na dakika 2. Na angalia Osama bin Laden amefuatwa ni jeshi la Amerika, limemkamata, limemmaliza. Mtu ana uwezo wa kutembea na mkwaju, mtu ana uwezo wa kukalia mkeka, akaenda dakika 3 akaondoka akaingia Afrika.
kwa dakika 3. Osama akamchukua akampeleka nyumbani kwa mama yake, akamjulisha.
Na tunajua Osama alikuwa anaishi Afghanistan.
Akamjulisha, alikuwa yuko na alikuwa na kikundi yake huko. Akampeleka nyumbani, akamjulisha kwa mama, alafu akamwambia nini?
Na
Nifundishe uchawi wa na mimi nitakufundisha.
wa Kiafrika, wa Kiarabu.
Na
Osama bin Laden
Yeye alinifundisha uchawi wa Kiarabu,
ni we washoboye kunyigisha uburozi bw'Ubwarabu.
mimi nilimfundisha uchawi wa Kiafrika.
Njyewe mwigisha uburozi bw'Abanyafurika.
Tulikuwa marafiki,
Twari inshuti,
na kule Saudi Arabia alinipeleka nyumbani kwao
kandi aho ngaho mu Bwarabu yanjyanye mu rugo iwabo
kunitambulisha kwa wazazi wake.
kugira ngo anyerekane mu muryango we.
Kitu nilichomfanyia.
yeye cheti alipewa na huyu anaitwa nini? Kabiru al-Afriqiya wal Arabia.
Ayatu
Cheti anapewa na jini ambayo kwamba ni kiongozi wa Afrika kama alivyosema na Waarabu.
Ndio.
Sasa kama jini alikupatia, huyu jini alikupatia mamlaka ya Arabuni na Afrika, utafuta nini kwa Osama?
Na
Ni muongo, na muongo siku zote huwa na. Kwa hiyo hii tumewawekea tu ni ujinga ambayo kwamba unaenezwa.
Na wachungaji, na tutazidi kuwaangalia, na pia tutamwangalia Nabii Elias katika siku zinakuja, kwa sababu amezidi kuwa muongo na kupotosha watu.
Inshallah.
Kwa hivyo nadhani Ustadh Yahya kwa sasa tutakomea hapo, na hivi karibuni pia tutawaanika wachungaji na vituko vyao.
Kabisa.
Tutawaanika, wako wengi na vitu ambazo wanafanya na namna ambavyo wanapoteza watu.
Tutakuta siku za usoni inshallah kuna kanda yetu sarakasi za wachungaji tutawaletea.
Naam.
Kuna yule aliongea na Mungu kwa simu through call.
Kwa simu anapiga simu naongea na
Hello sir, hello.
Hello? Is this heaven? Is it heaven? I have a woman here. What do you have to say about her?
God. Can Aambiwe kuna mtu fulani, hebu confirm jina yake katika kitabu kama Safaricom ama ni Airtel ama ni international ama ni international call.
Anatumia mtandao gani Mungu? Hawa wachungaji wana vituko. Alafu wamepotea kabisa huu wakati wa corona. Mbona msipigie Mungu simu mumuulize hii maradhi ya corona tutayatibu vipi?
Sheikh Yusuf, mimi naona tugusie hiyo kwanza.
Eh?
Kuna huyu, msikizeni huyu anaongea na Mungu huyu. Huyu anapiga simu mbinguni, msikizeni, msikizeni.
Hello? Is this heaven? Is it heaven? I have a woman here.
Hello, oh, hello God. Yaani anaongea na Mungu huko mbinguni. Mtandao anatumia mtandao gani?
Tena Mungu nashindwa anatumia simu gani? Ni ya China, ni Nokia, ni Tecno, iPhone.
iPhone.
Mungu akuwa na simu gani?
Alafu Mungu mwenyewe sauti unasikia pale. Subhanallah. Huyu ametokea maeneo ya Nigeria huyu. Na pia ni mzaliwa wa Ghana. Huyu amekuja na system ya kuongea na Mungu ndani ya kanisa through.
Simu.
Anapiga simu, ana confirm kuna mtu fulani hapa niangalilie, yani malaika hawana kazi. Ni yeye na Mungu, Mungu aconfirm jina ya mtu fulani katika, mnaangalia sarakasi ya kwanza.
Mungu ndiye anaangalia.
Sarakasi ya pili kuna Pastor Lukaku, muangalieni huyo.
Is commanding life. Rise up! Yes. Come on! Rise up! Come on! Rising up! Hey! Rising! Hey! Rising up! Hey! Jesus!
Hey!
Jesus!
Hey! What is this? What is this?
Oh my! Never seen before! Never seen before!
Huyu alitokea South Africa. Huyu aliumbuka shekhe. Allahu Akbar. Alisema anakwenda kufufua. Sasa angalia huyu mtu anafufuka.
Anafufua huyo.
Hivyo ndio alifufuka na akaamka. Huyu anaitwa Pastor Lukaku. Huku mbona Sheikh Yusuf?
Mimi sijamtizama, nitamtizama.
Huyo tumekuwekeni hapa. Huyu ni mwingine
Is commanding life. Rise up! Yes. Come on! Rise up! Come on! Rising up! Hey! Rising! Hey! Rising up! Hey! Jesus!
Hey!
Jesus!
Hey! What is this? What is this?
Oh my! Never seen before! Never seen before!
ndani ya makanisa. Hii uongo inaendelea. Na ndio unaona hata mamurtadini wakiingia huko wana create mji wa Sidiki, sijui jini, sijui jini safari. Kwanza katika hizi vitu wana create kwa sababu tayari ndani ya kanisa unaweza kuweka uongo wote. Huyo ameongea na Mungu wa kwanza. Wa pili akafufua huyo Pastor Lukaku. Anafufua maiti eti live. Hata Gwajima pia
Hata ole huyu watu hapa Kenya. Si alishafufua juzi, mwaka mmoja umepita, miaka mbili imepita. Alifufua Ajusa, mama mzee chocho mzee wa miaka 100 sijui na nini. Amekufa tena anafufua. Sasa anafufua nini? Na wakati huo anafufua ndio wakati amekufa Biwott, bilionea wa Kenya. Badala akafufue Biwott,
At least akuje Biota aseme hiyo pesa
amempatia uone. Anafufua Ajusa miaka 100. Hawa kola tu wanadanganya Wakristo. Sisi Waislamu hatuwezi kudanganyika.
Katika Uislamu Sheikh, hata maamuma wa mwisho huwezi mdanganya.
Kabisa.
Tizama hiyo watatu. Huyo watatu ni alitokea maeneo ya Kenya, ni Nigeria.
Na.
Huyu alikuja na system mpya. System mpya.
Na.
Huyu ni wa kunyonya chuchu za wanawake.
Who decided to relocate and come to Kenya, but the name of the church will just give you the answer you're looking for.
Hello.
Hello, Pastor.
Praise the living God.
Okay, my name is Nancy.
Yes, Nancy, how can I help you?
I got your number from a friend of mine you've helped.
Oh, what the friend did they tell you?
Okay, let me just ask because after discussing this, I'll come to your church.
Oh,
She told me the name of your church, but I can't remember. Kindly remind me the name of the church.
Breast and Honey Harvest Church.
Breast and Honey.
Yeah, Breast and Honey Harvest Church International.
Wait a minute. Breast of breast as a lady's breast or?
Exactly, because you know the spirit lies in the breast of a lady.
Mm-hmm. Mm.
Yeah, that is where the spirit of the Lord is always dwelling. Even while you're young, you struggle the breast so that you can get a spiritual fulfilling for you.
Okay, so
You can grow. The more you drink, the more you suck the breast, the more you get the fulfilling of the Lord.
Kwenye kifua. Akawanyonya, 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 mwisho anawanyonya kwenye kanisa yenyewe na ina jina.
Ananyonya kweli? Eh.
Akawa anawanyonya na wanawake wanakuja anawanyonya. Kwa hiyo hii nafikiri hizi clip zingine tutakuja kumalizia katika maudhuu nyingine. Tunamaliza na hii aya ya Qur'ani. Allah asema yuriduna liyutfi'u nura Allahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Allah asema wanataka kuzima nuru ya Uislamu kwa vinywa vyao. Sijui kaburi ya mtume iko ndani ya Al-Kaaba. Hii yote ni kutaka watu wachukie Uislamu na watu wawe against Uislamu. Oh, sijui tulikuwa tunatumia majini. Yusuf huyo Adan Haji ametumia system ya majini. Oh, huyu Mwongera alipokuwa Muislamu alikuwa wanga. Hii yote ni kutaka kuonesha eti katika Uislamu sisi sote tuna majini. Lakini Mwenyezi Mungu anazidi kudhihirisha nuru yake, na alhamdulillah kila siku tunapata watu wanaingia katika Uislamu. Na tutakomea hapa inshallah, na katika kipindi yetu nyingine inshallah tutakuja kumalizia sehemu iliyobakia. Tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.